Unataka utuibie na naomba Mungu isipotee.
Lonja.
Nilikuwa nasema kitu kimoja kwamba nimesema kwenye hizi highs and lows, sawa, kwenye market humu huwa lazima tukute kuna candle mbili tofauti, si ndio?
Ndio.
Na hiyo candle mbili tofauti huwa zinatengeneza levels ambazo ni levels za support and resistance. Sasa basi, lonja ambayo nilikuwa nataka niwape ni kwamba kwenye ile somo ambalo nilifundisha la levels in the market, kuna kitu nilikiongezea kwamba unaweza ukafahamu kwamba hii level ni strong kwa kuangalia jinsi candle zilivyo close, si ndio? Kwamba kwenye support huwa tunakuta bearish candle kama hivi imeenda hivi, ime close hapa, si ndio? Alafu imefunguka bullish candle ambayo ina open hapa below, inaenda na close above. Na kwenye resistance tunakuta imeanza bullish candlesticks hivi, alafu inafata bearish candlestick hivi. Maana yake sasa hii area ni level of resistance na hii area ni level of support, si ndio? Na tukasema unaweza ukafahamu kwamba hii level ni strong ku hold price kwenda juu au hii kwenda chini kwa kuangalia the way hizi body zime close.
Ndio.
Kwa tutaangalia the second candle, je, ime close at least 50% ya hii candle huku nyuma, si ndio? Manake kama ime close above 50% ya ile candle ya nyuma, manake hii level ni strong na inaweza kuhold price kwenda juu, si ndio? Ama kwa hii kwenda chini. Na ukikuta level ime close below 50%, manake hiyo kuna uwezekano pia price ikarudi juu ama hapa ikarudi chini hivi na isiweze kuhold hiyo price. Ndio maana unakutana na ile kitu kwamba price inatengeneza hivi bearish, bearish, bearish hivi, alafu ina open ka candle kama hivi, alafu price inaendelea tena, badala ya kwenda juu price inaendelea tena kwenda chini. Maanake unajua kabisa kwamba level ambayo ilitengenezwa hapa sio strong kuhold price kwenda juu. Umenielewa mpaka hapa?
Vizuri kabisa.
Sasa basi, launch ambayo nataka niwape ni kwamba hii knowledge hapa ilete ihamishie kwenye structures, ambapo tumesema humu kwenye highs and lows price huwa inatengeneza levels kama hivi, si ndio?
Level ndio.
Sasa ili ujue kwamba hii structure ita hold price, lazima pia uangalie levels zilizotengenezwa. Kwa manake kama level hii ni ya kubuy, manake tunaangalia level ya support. Manake hii level ya support hapa kama ni strong kupeleka price kubuy, ni lazima hii structure ita hold price kwenda juu. Kwa hiyo hii ni moja ya lonja ambayo mimi huwaga naitumia kujua kwamba je, hii structure hii ita hold kweli price kwenda kutafuta buy ama itanipiga chini. Ngoja niwape mfano ndo mtanielewa zaidi.
The economy is doing wonderfully.
Ngoja niwape mfano ndo
Economy will go.
mtanielewa vizuri zaidi. Angalia hii buy hapa iliyotokea ambayo mimi niliingia, hii ilikuwa ni Ijumaa. Sawa? Niliingia kabuy hapa Nikabuy mpaka kwenye hii level hapa, hapa juu hapa, nika take profit hapa, si ilikuwa pips chache tu, sio nyingi sana. Hii ilikuwa ni 1 hour chart, na mimi nilikuwa naangalia hii structure hapa. Baada ya hii structure kuvunja, ilikuwa ni ya siku ya nyuma yake Alhamis, ikavunja hii structure hapa. Sasa ili mimi nijue kwamba hii structure ita hold price, kuna namna nyingi. Nitaangalia FTA kama je, kwenye FTA time frame pia pamevunjwa, ndio. Nitaangalia labda sijui nini, masuala mengi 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 mengi, lakini mimi nilicho consider ni hii level created hapa chini. Price imetengeneza strong level of support, na unaona hii candle ime close at more than 50%, yani 100% na ushenzi kabisa huko juu. Kwa hiyo maana yake nikajua kabisa kwamba hili eneo, hii structure ita hold to price kwenda juu. Kwa hiyo nikaanza kumark, nikaona formation hapo, nikaenda kwenye 15 minutes kwenda kurefine, nikakutana na liquidity engineering hii hapa ambayo tayari ilikuwa tested once. Na pia price inaweza ikaja ka test tena, lakini ukiwa ukienda kwenye 1 au kwenye 5 minutes, sasa price imeanza kuniletea minyangalakata. Okay. Load basi.
Ni price inaita hivi.
Kwa hiyo unaona price ilituachia kanini hapo kwenye 5 minutes. Inside this liquidity engineer ya 15 minutes kulikuwa na hiki kiformation hapa.
Naona.
Kwa mimi ambapo kalikuwa na kariski, riski yake ilikuwa ndogo sana, ukipima hapo ni pips 4. Kwa hiyo nikasema hapa najitungua vizuri kabisa, yani loti ya kwenda. Na hii entry hata sikutaka kuiposti sababu sio kila kitu tunaposti. Unaona sasa price ikaja ikareact pale vizuri kabisa, ikaenda hadi kuna hiyo take profit yangu ambayo ilikuwa ni pips 40, sio nyingi sana, ikawa ime react vizuri kabisa. Kwa sometimes pia unaweza ukatumia hizi kujua je hii na hata pia kwenye sehemu za entries. Kwa mfano kwenye gold leo, na hapa huu mfano tena hapa, nashangaa leo watu wananiuliza sana maswali, da 4 hour time frame mbona kama imenizingua leo na nini, mbona mi nimepata entry jamani, na nilichokifundisha ndo kile kile, ndo hapo nashindwa kuelewa. Kwa kuna entry moja ambayo niliingia ya kubai ya kwanza kabisa asubuhi maeneo haya hapa, na ilikuwa kwenye 1 minute kabisa huko, na kuna vigezo ambavyo nilivitumia kuingia hiyo entry ya kubai. Iko wapi? Maeneo haya hapa. Tunaiona vizuri hii structure hapa, tunaiona vizuri eh?
Ndio.
Kwa kigezo cha kwanza mtu anaweza kaangalia FTA kujua kwamba hii structure ita hold. Ukienda kwenye FTA labda 3 minute, 5 minute, unakuta mzigo kweli umeblock, umebreak vizuri tu, hauna longolongo. Kwa ukirudi kwenye 1 minute sasa, ambayo mimi ndo nilitumia kuchukulia hii entry hapa, ukiangalia kwenye highs and lows unakutana na level created ambayo ilikuwa very strong. Unaona eh?
Na hapa kulikuwa na entry nyingi sana, yaani kila mtu mwenye strategy yoyote ile alikuwa anapata hii entry hapa vizuri kabisa. Yule ambaye alitumia order Mtu anayetumia order block angepata, mtu anayetumia liquidity engineering hii hapo, mtu anayetumia order block hii hapo, mtu anayetumia nini, trend line, let's say trend line, si hapo trend line.
Niliingilia juu hapo.
Kwa hiyo kulikuwa na entry nyingi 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 mno. Mtu ambaye anatumia zone flip, zone flip ya kwanza hii hapo, zone flip nyingine ambayo ilikuwa kone, ambayo ilikuwa ulitakiwa uwe na macho ya kiroho ungeiona hii hapo.
Hapo.
Kwa hiyo kulikuwa na entry nyingi sana, nyingi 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 mno. Cha msingi tu ni kutuliza hiyo munkari ya kichwa uweze kuona. Kwa mimi niliweza kuingilia kwa liquidity engineering hapo na nikaweza kupata mapips kama yote hayo. Na the reason why niliweza kuweza kubuy hapo ni kwa sababu price ilikuwa imesha break huku structure hiyo. Kwa hiyo mimi nikawa natafuta counter phase ambayo niweze kubuy kuingia kwenye hii structure, na bahati mbaya price ikavunja kabisa hilo structure na hizo vigezo vingine vya higher time frame kabisa, ambapo hii structure ilikuwa ni kama structure moja ni higher time frame. Kwa hiyo nikaweza kupata mapips pips kama 200 hivi, ambapo mimi nilitokea kwenye hii level hapa, na reasons zangu kwa nini nilitokea kwenye hii level hapa pips 250. Kwa hiyo
Yaani mimi nikikuelekeza hapo teacher, yani sijui nilifanyia, sijui ni consider nini. Lakini nilichora kuna ilikuwa ni ya 30, sijui ni 4 hour, nikaenda nikaangalia na 30 minutes, kitu kama hicho. Kama sio 30 minutes nilichorea daily. Maana confirmation nilipata kwenye 30 minutes ilinitengenezea strong nini hapo. Sijui nilichora kwenye nini bana.
Yaani unajua nini? Unajua nini?
Sijui nilitumia time frame, nimesahau nilitumia time frame gani, lakini entry ilikuwa ni kwa juu pale ndio nilitumia zone flip.
Kuna watu leo wameniuliza maswali mengi sana. Unakuta kwa mfano huyu mtu hapa alimark, hii ilikuwa ni candle ya 4 hour, hii ni 4 hour time frame. Manake next candle hapa ilitakiwa isell kwa sababu imebreak hii candle iliyopita hapa. Ngoja nitoe mstari huu. Unaona hii candle iliyopita hapa imeibreak kabisa vizuri. Sasa watu walisahau vitu ambavyo nimewafundisha. Kimojawapo ni hichi hapa kwamba every candle, every opening and closing ni zone pia. Kwa hiyo maana yake unatakiwa kuconsider pia price itakapofika katika hilo eneo, isipokushindwa kuclose, pia unaweza price ikafanya kubadilisha maamuzi, na ndio maana hii candle iliyofuata ikabuy, na ndio hii candle ambayo ilichukua entry, na hii ilikuwa ni candle ya asubuhi kabisa. Saa ngapi hiyo? Saa 3 sijui. Na hivi sasa hivi sielewi TradingView masaa imebadilika badilika, hata sielewi.
Ah, sasa hivi candle inafungua si saa 3.
Ilikuwa inafunguka saa 2, sasa hivi ukiangalia hapa ni saa 3. Hii inakuwa ni saa 3. Sasa nashindwa kuielewa kwa nini, lakini yote kwa yote
Huenda labda kwa sababu ya madini yao haya.
yani sasa hivi hata kwenye news huku kwenye nanilii kwenye trading economics huku panazingua sana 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 sana. Hata ukienda kwenye ile nini ile Forex Factory pia, kwa mfano ukikuta kuna meja zile major news unakuta masaa hayako sahihi, unakuta imeandikwa tu tentative tentative tentative.
Lumba
Kwa hiyo yani
tentative eh.
inakuwa ni ngumu sana, na yote ni kwa sababu ya government shutdown kule Marekani kule. Kwa hiyo ni vitu tu vya kufuatilia. Unaona sasa, hii ni 4 hour time frame.
Hapo akiacha banki.
Hii ni 4 hour time frame. Yaani ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana. Yaani nashindwa kwa nini, nashindwa kuelewa tunashindiwa wapi.
Unaona hii candle ilivyofunguka ikaenda kubuy, lakini ilivyofika huku juu ikashindwa pia kuvunja hapa. Manake price pia inaweza ikarudi chini. Hatusemei ni 100% sure, lakini price ina asilimia kubwa ya kushuka chini. Ndio maana unaona next candle pia ika boom ikashuka chini. Lakini unaweza ukaniuliza tena, okay, haya mwalimu we, sawa, umesema price ndivyo hivyo, tunazingatia hii candle ilivyoshuka chini ili close bullish, si ndio? Sawa. Ehe, ilivyo close bullish, the next candle tutakiwa tuende tena bullish, bearish, ili close bearish, maanake the next candle pia tunatakiwa tuende bearish kwa sababu price ime close nini 100% ya hii over 50% ya next ya candle iliyopita. Vigezo vingi unaweza ukaniambia, lakini mimi naweza nikakujibu kwa simple answer. Angalia hii candle hapa, sawa, ilivyoshindwa kuclose opening price, lakini pia ikashindwa kuclose nini ile high ya candle iliyopita. Na nilisema kwenye candle pindi la candlestick anatomy, nikasema kwamba candle ikishindwa kuvunjwa juu au chini kwa ikavunjwa tu kwa wick, manake price ina tabia ya kufanya retracement au reversal, si ndio?
Treatment.
Kwa hiyo kama price ikifanya reversal ama retracement, target ya kwanza kabisa inatakiwa iwe ni ipi?